Sikia kuhusiana na mtandao wa giza au dark web? Najua ni wachache sana wameisha sikia hiki kitu, lakini wengi wanaweza kuwa wanajiuliza ni kitu gani hicho. Sasa vipi nikikwambia kwamba kila siku matumizi yetu ya kila siku inaweza ikawa ni robo ya sehemu ya mtandao mzima? Namaanisha kwamba matumizi yetu ya mtandao wa kila siku yanaweza nikawa ni robo tu ya sehemu nzima ya mtandao. Leo nataka nikuelezee kuhusiana na dark web au mtandao wa giza. Najua unaweza kuwa unajiuliza ni nini hiki. Hii ni sehemu ya mtandao ambayo inaaminika kwamba ni asili sana, na katika sehemu hiyo basi kuna mambo mengi asili yanafanyika. Mfano, biashara madawa ya kulevya, biashara ya viungo vya binadamu, upelelezi na mambo mengine ambayo ni mazito na ya siri. Sasa katika kipindi cha leo nataka nikuoneshe na nikuelekeze, je, dark web ni kitu gani na ni nini ambacho kipo huko.
Rubaba TV.
Kama nilivyosema kwamba mtandao ni mpana na mtandao upo katika sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ambayo ni surface web, na kuna sehemu ya pili ambayo ni deep web, na kuna sehemu ya chini kabisa ambayo ndio dark web. Na tunapozungumzia surface web, hii tunazungumzia ni sehemu ya juu au sehemu ya kawaida sana ya mtandao. Nazungumzia hapa ni kwa mfano mtu umeingia Facebook, umeingia umelike picha, umeangalia account za watu, au labda umeingia Amazon umefanya manunuzi fulani, umeangalia picha fulani, au labda umeingia Google umesearch kitu fulani, umetafuta taarifa fulani, umeingia YouTube au umeingia katika platform zozote zile. Hayo ni matumizi ya kawaida au ni matumizi madogo tu, sehemu ya juu ya mtandao ambayo inaitwa surface web. Na hiyo ndio kila mtu ambayo anaitumia. Unapokuwa na simu yako, unapokuwa na kompyuta yako, mfano umetumiwa email, umesoma email, umeingia Facebook, umefanya matumizi ambayo tunayafanya kila siku, umeingia WhatsApp, na hivyo vyote vipo katika surface web. Lakini sasa kuna sehemu ya kati ya mtandao ambayo tunaiita deep web. Na tunapozungumzia deep web, hizi tunazungumzia ni zile taarifa au sehemu ya mtandao ambayo haiwezi kuwa indexed, na maana kwamba haiwezi kusearchiwa kwa kawaida. Na maana hizi ni zile taarifa za siri, mfano financial records, taarifa za kimiamala ambazo wewe binafsi huwezi ukazipata tu kwa urahisi, lazima mamlaka husika au shirika au mashirika, taasisi fulani ndio zina uwezo ya kuweza kuziaccess hizo taarifa. Mfano unapokuwa umesubscribe katika huduma mbalimbali, tuseme labda Netflix na vitu vingine, zile taarifa zako zile ndio, hiyo ni sehemu ya pili ya mtandao ambayo ni deep web, ambazo sasa haziwezi kuwa indexed kwa hali ya kawaida, medical records na taarifa zingine hizo za kawaida. Hata kwa mfano unapokuwa kwenye website, zile code ambazo zimeandikwa, sababu website unapoiona hiyo ni matokeo, lakini kuna code ambazo zinakuwa zimeandikwa na mtu huwezi ukaziona kwa kawaida kama mtu anatumia surface web. Kwa hiyo hizo zote zinakuwa katika upande wa deep web. Tunapozungumzia mtandao wa giza au dark web, hii ni sehemu ya siri au ni sehemu ya giza ya mtandao ambao kwa hali ya kawaida au kwa hali ya kibinadamu ya kawaida wewe huwezi ukaitumia kwa kawaida. Na tunapozungumzia dark web au mtandao wa giza, ni kweli ni sehemu ya mtandao ambayo inatumia network kama nyingine, lakini inamhitaji mtumiaji either awe na software maalum au awe na kibali maalum au awe na afanye setting maalum ili kuweza kuiaccess hiyo dark web au mtandao wa giza. Na ninapozungumzia mtandao wa giza hapa nazungumzia ni sehemu ambapo kompyuta mbili au watu wawili wanaweza wakafanya mawasiliano. Kompyuta mbili tofauti zinaweza zikafanya mawasiliano na biashara bila kufahamiana kwa chochote. Na maana kwamba kufahamiana unazungumza na nani, kufahamu unayezungumza naye ni yuko wapi, anafanya nini, na hata kufahamu taarifa zake za kibenki. Kwa hiyo kwa sababu hata kule pia wao hawafanyi miamala kwa njia ya kawaida, wao wana namna ambayo ni tofauti wanafanya miamala yao.
Sasa hiyo tu ni kwa ufupi kuhusiana na dark web. Na tunapozungumzia dark web, inaweza ikawa ni kwa udogo au watu wanaweza wakawasiliana kwa udogo. Unaweza ukakuta ni watu wanafanya kwa udogo, labda ni group la watu au ni group la marafiki au ni group la watu fulani wanafanya mawasiliano hayo, au tunazungumzia hadi mataasisi ni makubwa kabisa na network kubwa. Kwa mfano tunapozungumzia Tor browser, tunapozungumzia Freenet, tunapozungumzia I2P, hayo ni baadhi ya network kubwa sana ambazo zinatumika kama ambazo zinaweza kukuruhusu wewe kuweza kuingia katika dark web au mtandao wa giza. Sasa kumekuwa na usemi au hoja tofauti mbalimbali kuhusiana na dark web au mtandao wa giza. Wengine wakisema kwamba ni moja kati ya mtandao mzuri kwa sababu inawapa fursa watu kuwa na uhuru wa kuongea, lakini pia watu kuwa na uhuru wa kutoa mawazo na kusema komenti zao, kwa sababu kupitia dark web inamhakikishia mtu usalama, I mean inamhakikishia mtu usiri na anonymity, na maana kwamba kutokufahamika. Kwa hiyo watu wako free kusema chochote kile, watu wako free kusema hoja zao katika hoja zao against serikali, au watu wakisema hoja zao against vitu mbalimbali. Kwa watu wengine wakisema kwamba kwa hiyo dark web ni moja kati ya sehemu nzuri kwa sababu inawapa watu namna ya kusema hoja zao, kuweza kuonesha vitu ambavyo vinafanywa kwa ubaya. Lakini upande wa pili pia mashirika ya kiusalama lakini pia na taasisi za serikali mbalimbali wakisema kwamba dark web ni moja kati ya sehemu mbaya kwa sababu inaruhusu au inachochea sana matendo mengi ya kihalifu, mfano vile biashara za madawa ya kulevya, biashara za viungo vya binadamu, biashara zingine haramu, kwa sababu kupitia dark web inampa uhakika mtu wa usiri na kutokufahamika yuko wapi na anafanya nini, kwa sababu tunafahamu hata polisi au tunafahamu watu wanapokuwa wanafanya investigation au wanapokuwa wanafanya utafiti kufahamu tabia mbalimbali za mtu kupitia mtandao, huwa anatumia kitu kinaitwa IP address, ambapo wanaweza kutrack device ambayo anaweza akatumia na wanaweza wakajua baadhi ya vitu ambavyo wanapitia. Sasa kupitia dark web hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Huwezi ukafanya chochote kile kuweza kufahamu huyu ni nani na yuko wapi. Kwa hiyo serikali na mashirika mengine na mataasisi mengine ya kiusalama yanapambana yakisema kwamba ni moja kati ya sehemu ambayo inawapa watu uhuru sana wa kuweza kufanya uhalifu na mambo ambayo sio mazuri katika jamii. Sasa ni hicho tu ambacho nilitaka nikujuze na nilitaka nikuoneshe uweze kufahamu kwamba sehemu unatumia tu ya mtandao sio kwamba umemaliza. Kuna mengi mengi sana katika mtandao. Nini maoni yako na ni nini ambacho unatamani tuweze kukizungumzia? Usiache kucomment hapo na subscribe. Mpaka wakati mwingine. Mimi ni Mani Rubaba na hii ni Rubaba TV.